Lakini sisi kwanza, jamii yetu ya Western hii tumefanya mistake kuanzia 1963 mpaka saa hii. Kuchagua viongozi balayi lundi bola abona bakwa bandu khane baberanga namwe sina. Iliyo kili nende wivu ase kecha kyayetakho bandu befwe ta. Wanajitakia tu, wanajitakia tu. Sasa mtu akisimama mbele ya watu na anasema kwamba huyu Natembeya anaongea namna hii, anacheza na moto ya kuotea mbali. Ati huyu Natembeya atamalizwa, tutamaliza yeye. Ati yeye ni mfulu wa siasa, basi mfulu wa ati watanimaliza. Nyinyi mtakubali maneno kweli? Mimi pia kumaliza mimi ni ngumu sana. Sio rahisi vile wanafikiria. Watu wakisema mimi nilimaliza, Komba leta mchezo nikamaliza. Mukhisa leta mchezo nikamaliza. Eseli akaleta mchezo nikamaliza. Nani mwingine? Wamunyinyi akaleta mchezo nikamaliza. Sijui Saulo Black Saulo akaleta mchezo nikamaliza. Sijui Wangamati akakuja nikamaliza. Alafu natudanganya ati ni umbwa tu ikitapika inalamba. Ati hao watu wa Ford Kenya tu wakitapika hawalambi. Na walifukuza Lusaka wakisema ni mwizi. Wakaleta Wangamati, si ndio? Baadaye wakaleta Lusaka tena kwa kiti. Si walilamba ama hawakulamba? Na mimi sitataka mtu ambaye anaitwa Mluhya Mbukusu ashikie mimi fimbo. Atataka kupiga mimi kwa sababu yuko mtu amekwambia piga Natembeya. Wale wenye wanaweza kupiga mimi na nikubali, kama ni mtoto wake mwenyewe ameambia piga, enda piga Natembeya, wacha anipige. Mtoto wake mwenye amezaa. Lakini wewe maskini ya Mungu uko chini huko unajaribu kutoka kwa shimo. Unyoza mwili undu undu makumukono. Then nakula kulawira. Sisi hatutaki siasa hiyo ya machisi, maana vitu ya ujinga ujinga hiyo. Sisi tunataka siasa ya kukomboa mtu wetu. Na mimi sio mkabila, lakini Wakenya wanajua mtu anaitwa Mluhya ni mtu ameumia sana. Hakuna Mkenya anakataa. Wakenya wote wanakubali Mluhya ni mtu amefanya nini? Na anatakana kusaidiwa. Ama namna gani? Wako tayari. Viongozi wetu ni watu ambao ni wa ubinafsi kabisa, na mimi nataka kuanza kukutana nao ana kwa ana na tujibizane vizuri, one on one on one. Mtu ambaye anajaribu kuniuzia mimi uoga is just wasting his time. Wewe unauzia mimi uoga namna gani? Na mimi najua hata ukiniua, hata usiponiua, mimi siku moja nitakufa tu. Lakini kabla nikufe, nitakuwa nimetekeleza ile mlengo Mwenyezi Mungu alileta dunia hii ya kuondoa watu wetu kwa hiyo maskini. Yaani mtu amekwenda kuunyanga. Hapana bwana.